Once again. Dude linaanza pale pale ambapo tulikuwa tumeishia bana, na hii ni sehemu ya 9, na kama bado hujaweza kutazama episode za nyuma basi ni vyema ukaenda kutazama haraka iwezekanavyo, kwani tuliotazama episode za nyuma ndio tunaujua ukali wa hii picha, kwani kupitia episode za nyuma tumeweza kujifunza mambo mengi sana, ila kupitia hii episode ya 9 tunaenda kujifunza zaidi. Na ili kupata episode zilizopita ni simple tu, kwenye video hii upande wa juu upande wa kulia kuna kitufe kitajitokeza, utakibofya hicho na kufanya hivyo kitakupeleka direct kwenda kutazama episode zilizopita. Na hili dude linakwenda kwa jina la High School Magic. Basi bana, tulipoishia mchezo wetu ndo hapo hapo ambapo tunauanzia. Mshikaji Peter pamoja na Hambo, mabishano yalikuwa ni makali kinoma noma, lakini Sofia kuna kitu ambacho alikihisi ambacho kilikuwa ni cha tofauti kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Joan, na alimwambia mshikaji Peter, lakini mshikaji Peter ilikuwa ni ngumu sana kuamini kwa sababu bidada Joan anamjua vizuri, lakini asichokijua ni kwamba Joan wa sasa sio yule Joan ambaye alikuwa amemzoea. So bidada alimsisitizia mshikaji, na mshikaji ile jambo hakuamua kulifumbia macho, bali aliamua kulifanyia kazi. Na siku ya leo kamuita bidada ambaye anakwenda kwa jina la Joan ili mradi aweze kudhihirisha na kuweza kuthibitisha juu ya kile ambacho Sofia alikuwa akimwambia kwamba huyu Joan wa sasa hivi so yule Joan ambaye amezoeleka, yani kuna tatizo kati yake. So mshikaji alichokifanya akaamua kumtengenezea mtego mdogo sana huyu bidada ili mradi aweze kuthibitisha kama ni yeye au sio yeye. Joan, yes, kuna kitu ambacho nataka tukizungumzie muda huu. Kama utakuwa na kumbukumbu, unakumbuka siku ile ambayo nilikubusu, yani nilikunyonya mate mtoto wa kike, yani ile romance nzuri. Basi kabidada kaka anacheka cheka pale, oh jamani, nakumbuka. Peter akawa anashangaa pale, lakini akazuga, oh my god. Ehe, niambie vipi ulijisije siku ile? Oh, yani kiukweli nilijisikia vizuri, yani nilipendezwa sana na hili jambo. Basi mshikaji akawa anacheka cheka pale, lakini huwezi kuamini kwamba mwamba alikasirika vibaya mno, kwa sababu akajua huyu John wa sasa sio yule John ambaye alikuwa amemzoea. Yani ndani ya mwili wa John kuna nafsi ya mtu mwingine ambaye anaikontrol na kuweza kuiendesha kuhakikisha kwamba anatimiza matakwa yake na malengo yake yanatimia. Basi mshikaji alichokifanya alijichenga pale akiwa na majibu sahihi kwamba huyu sio Joan. Basi bana, tukirudi upande wa pili tunakutana na kabidada na kalikuja siku ya leo kama kawaida kalivyoomba kwamba kanahitaji kuweza kufundishwa mahesabu, na ticha alikaambia kwamba wala usijali, kila kitu kipo sawa. Basi kabidada kalikuwa kakienjoy kwa sababu huyo mwalimu alikuwa na upendo kinoma noma. Basi kalimuomba kamkumbatie, kakamkumbatia pale, na baada ya kumkumbatia kakamshika mikono na kuamuru kuanzia siku ya leo ukae mbali na ticha Sabaru. Basi bidada akawa anamshangaa pale, nini ambacho unakifanya? Tuendelee kusoma bana, ni sidhani hicho unachokifanya kama ni sahihi. Basi bidada akaona kwamba kimbola ambacho amekipiga hakipo sawa, basi ikabidi ajiweke sawa na andae kimbola kingine na kuamuru kae mbali na ticha Sabaru. Huwezi kuamini kwamba hata hichi kimbola kilidunda bana, yani huyu ticha alikuwa ni mtata kinoma noma, na bidada alibaki ametamaki kwa sababu ticha alikuwa moto sio poa. Basi alichokifanya akaamua kumfukuza huyu bidada ofisini kwake kwa sababu akaona amekosa adabu. Lakini bidada alikuwa akishangaa kwamba imekuwaje hii, imekaaje kaje, kwa sababu hajaelewa kabisa ni vipi kimbola chake kimedunda. Tukirudi upande wa pili tunamwona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Pardon. Huwezi kuamini kwamba meza imepinduka na Pardon kwa sasa hivi ndo rais wa hii shule, na mshikaji wetu Judea hatujui yuko wapi na anafanya nini kwa sasa hivi. Na siku leo Pardon alikuja kutoa matangazo kwamba nadhani kila mtu anajua kabisa kwamba rafiki yangu Greg amepotea, so kuna wachunguzi watakuja hapa ambao ni askari polisi, na wakija hapa watatoa mwongozo tuweze kumtafuta ndugu yetu Pardon kwenye huu msitu wa shule yetu. Basi mpambe wake alijazia pale na kuweza kusisitiza kwamba inatakiwa tuweze kutoa ushirikiano kwa askari polisi ambao watakuja kufanya hiyo kazi. Tukirudi upande wa pili tunakutana na director wa shule hapa, na muda si punde huyu teacher alikuwa amezama hapa. Mambo vipi? Na huyu teacher nadhani tutamuita mtu wa kale kwa sababu ni mwili tu, ila nafsi ambayo inaongoza huu mwili ni nafsi ya mtu wa kale. Basi alikaa pale na director wa shule alikuwa akizungumza kwamba nimeweza kufuatilia kwa ukaribu sana, najua unatamani kupata nafasi ya principal kuwa mkuu wa hii shule, lakini tumeweza kuchunguza sifa zako, tumegundua kabisa kwamba hii nafasi huwezi kuikamatia kabisa, kwa sababu hii nafasi inahitaji mtu mwenye uzoefu kidogo ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu na ni mtu ambaye atakuwa anatambua nini ambacho anakifanya. Lakini kwa upande wako tumegundua kwamba sifa zako ni ngumu sana kuweza kukamatia hii nafasi. Oh, hicho ndo unachokimaanisha? Kwa unachomaanisha kwamba mimi sina nafasi ya kuweza kukamatia nafasi kuwa mkuu wa hii shule, au sio? Basi sawa, Shida. Yani kwangu mimi hamna noma kabisa, kwa sababu nikiangalia mazingira ya hapa, hata hivi nimeipenda sana hii ofisi yako. Yani kiukweli hii ofisi yako ni nzuri sana, yani nimeipenda na nikiifanya kwa ya kwangu nahisi itanipendeza sana. Basi mshikaji akawa anasimama pale na director akasimama kwamba nini ambacho unakifanya? Tulia, relax, upo na mimi hapa, nyenyuka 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 kwenye kiti cha mwanaume, nisije nikakupididi, nitakupididi. Basi mshikaji akawa anakaa pale, director haelewi kwa sababu kichwa yake inamuongoza kufanya vitu ambavyo hataki kufanya. Oh my God, vipi, unaonaje hii miwani imenipendeza au haijanipendeza? Oh, imekupendeza. Oh, good good, nachoona niogopa. Hasa kuanzia sasa hivi mimi ndo nitakuwa director wa hii shule na wewe ndo utakuwa principal. So ulisema hiyo nafasi hainifai, basi wewe ndo utakamatia hiyo nafasi. Nadhani umenielewa. Basi mshikaji akawa anaitikia pale, huwezi kuamini kwamba director pale pale meza ilimpindukia na yeye akawa ndo principal wa hii shule, na mshikaji akakamatia nafasi kuwa director wa kuweza kudirect kila kitu ambacho kinaendelea kwenye hii shule. Basi mtu wa kale alichokifanya akawa anamfukuza yule director kwenye hii ofisi, kwa sababu kwa sasa hivi hii ofisi haimuhusu tena, na director alikuwa akiondoka pale. Tukirudi upande wa pili, huwezi kuamini kwamba msako ulianza kwanza kumsaka mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Greg mpaka aweze kutambua kwamba Greg yuko wapi. Basi wakawa wanawatoa watu kimakundi makundi, 3 4 kule, 5 6 7 kule, 9 12 kwa hapa kule. Basi kila mtu alishikilia nafasi yake kuweza kuhakikisha kwamba wanampata mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Greg. Mara kuna jambo lilitokea hapa, jamani, tumepata kiatu cha Greg, tumepata kiatu cha Greg. Peter alishangaa pale kwamba hey, nini ambacho kinaendelea? Basi walichokifanya, wanafunzi wote wakakusanyika sehemu moja kuweza kuangalia hicho kiatu ambacho kimekutanika, na ni kwa nini hichi kiatu kimekutanika kwenye msitu. Basi ilikuwa ni swali la kila mmoja, na wachunguzi waliendelea kuchunguza ni kwa nini hichi kiatu kimeweza kupatikana kwenye huu msitu wa hapa shuleni. Hii inadhihirisha ni kwamba Greg ni mzima, na je, yuko wapi? Huku upande wa kinani walikuwa wakilaumiana juu ya kitu ambacho kimetokea, kwani huu ni uzembe kabisa kazini, kwa sababu kama kiatu kimepatikana itakuwa ni rahisi kuweza kugundua kwamba Greg amezikwa kwenye huu msitu. Upande wa Peter alikuwa akiwaomba kama kuna namna unaweza ukafanya, ende kakiguse tu kile kiatu, na akigusa kile kiatu atagundua kila kitu ambacho kinaendelea dhidi ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Greg. Kwa maana hiyo alikuwa akimuomba Rosalie aweze kumganisha kila mmoja ili mradi yeye aweze kwenda kukigusa kile kiatu. Basi Rosalie alifanya kama vile ambavyo mshikaji alikuwa amemwomba, basi akawa amegandisha kila mtu hapa. Basi mwamba akawa anaenda taratibu aende akakiguse kile kiatu, lakini mshikaji wakati anaenda kwenda kukigusa kile kiatu, ghafla kuna mwamba ulijitokeza pale, na ile anashangaa na uona mzimu wa Greg pale mbele yake, na kale kamdada kalikuwa kakimwambia Peter wai, lakini Peter alibaki ametamaki kwa sababu hakutegemea kama angeweza kumuona Greg kwenye mazingira kama haya, kwamba Greg amekuwa mzimu. Hii inadhihirisha kwamba mshikaji ameshapoteza maisha. Basi walipata wasaa wakawa wanazungumza na Greg, alikuwa akimwambia kwamba ni kweli mimi nishakufa na chanzo cha kifo changu ni Kate. So Peter alikuwa akizungumza kwamba kama amefanya hivi inatakiwa apate adhabu, kwa sababu ili ni jambo kubwa sana, ni kwa nini akuue, umemkosea nini? Lakini Greg alikuwa akimtetea kwamba Kate hakufanya kwa makusudi, ilikuwa ni bahati mbaya, kwa sababu kuna mzimu ambao ulikuwa umemuingia na ni mzimu wa mtu wa kale. Huo ndio uliweza kusababisha yeye aweze kuniua mimi kwa sababu ya kufanya kwa matakwa yake. Na Kate ni mtu ambaye Greg anampenda sana, so alikuwa akimtetea kwa sababu huyu bidada ni kweli alikuwa hana makosa kabisa, kwa sababu chanzo cha kuweza kufanya haya mauaji kilikuwa ni yule mtu wa kale ambaye aliweza kuingia kwenye mwili wa Kate na mwisho siku akasababisha mauaji makubwa dhidi ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Greg. Yaani kiukweli kwenye hii shule yameingia majanga makubwa vibaya mno. Na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Greg alikuwa akimwambia Peter kwamba yupo mtu ambaye namuonea huruma sana kwa sasa hivi, ambaye ni babangu mzazi, kwa sababu anaumwa. Alafu akiendelea kunitafuta basi itakuwa ngumu sana, na akipokea hizi taarifa za mimi nimekufa na yeye hatoweza kusurvive kwa sababu anaumwa sana. Na tukirudi upande wa pili, huwezi kuamini kwamba ni kweli babake na Greg aliendelea kufanya itikadi za kuweza kumtafuta mwanaye, na siku leo alimuita mchungaji hapa ili mradi aweze kutabiri mambo. Je, mwanaye amekufa ama ni mzima? Basi bana pastor alianza kushusha neno kwamba kuna kitu ambacho nakiona.
Wewe huwezi kukiona, yani kwenye ulimwengu wa roho mimi ndo nakiona. Basi mshikaji Greg alikuwa akitazama kila kitu ambacho kilikuwa kikiendelea hapa. Wewe wala usijali, mwanao yuko hai kabisa. Yani kwenye ulimwengu wa roho Mungu kanionyesha kwamba mwanao yuko hai. Nilijaribu sana kuomba na nimekuta nimeona kitu kikubwa sana dhidi ya mwanao, na siku 3 zinazokuja nitakusanya wachungaji zaidi ya 7 kutoka makanisa tofauti, na tutakaa tutafunga zaidi ya wiki nzima, tutahakikisha tunaomba bila kula na tutajinyima. Ni lazima mwanao apatikane. Tena atakuja hapa kwa miguu yake miwili, na wewe utamuona mwanao na atakukumbatia na atasema nakupenda sana baba, we ni baba mzuri. Tena mwanao namuona mitai mitai, namuona mwanao anazunguka zunguka kwenye nyumba yako, yani mwanao atarudi. Yani huwezi kuamini kwamba pasta alikuwa anampiga katoo huyu mzee kinoma noma, yani anampiga kamba za kufa mtu, na mzee alikuwa akiitikia tu amina amina, kwa sababu anamwamini mchungaji vibaya mno. Tukirudi upande wa pili, upande wa Peter siku ya leo alikuwa anaongea na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ani, na alikuwa akimuomba aweze kumsaidia jambo, na hilo jambo ni kuweza kumsaidia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Joan, kwa sababu yule kwa sasa sio Joan. Kwa maana hiyo Joan anahitaji sana msaada, ijulikane Joan yuko wapi. Lakini bidada Ani alikuwa akipinga pinga, kwa sababu kama unavyojua ni kwamba Ani anampenda sana Peter, so amekuwa akipinga mahusiano ya Peter pamoja na Joan. Basi mshikaji Peter alimbembeleza pale mpaka Ani akakubali na akamwagiza kwamba inatakiwa wakutane msituni waweze kulikamilisha hilo jambo. Basi bana, tunamuona Peter alikuja na Joan hapa na alikuwa akimwambia kwamba siku ya leo nina jambo zuri sana nataka nikufanyie. Basi kabidada kalikuwa kakicheka, yani kana enjoy vibaya mno kwa sababu kanampenda Peter kinoma noma. Muda si punde Ani akawa ametimba hapa. Joan basi kakageuka, kalipigwa kimbola pale, alafu alichokifanya ni akaita sisters. Basi huwezi kuamini kwamba timu ya Ani yote ilitimba hapa, na kabidada kalikuwa kakitapatapa, na mwisho wa siku wakashikana mikono na wakawa wanazunguka pale, kelekefekese. Basi bana, huwezi kuamini kwamba ile nafsi ilichomoka kwenye mwili wa Joan, na kale kabidada kaliibuka hapa, na kitu ambacho kalishangaa ni kwamba kalikuwa kaoni. Oh, jamani sioni, jamani sioni. Yani huwezi kuamini kwamba kalilia kinomanoma. Basi bana, huu ndio utakuwa mwisho wa episode ya 9, na usibonyeze kidufe chochote kwa sababu na kuunganishia na episode ya 10 hapa hapa. Stop. Kuna watu wamekuwa wakinisumbua kwamba wanaulizia ile ngoma yetu ya hapa ni wapi, ni nani ameimba na jina lake inaitwaje. Basi ngoma ndo hiyo hapo. Hiyo msanii anaitwa Kamba the Don. So ingia YouTube, andika Kamba the Don, andika hapa ni wapi. So utaiona hiyo ngoma ambayo watu wengi wamekuwa wakiniulizia. Nadhani hapo nimeshusha ukimya. Basi bana, huwezi kuamini kwamba Ani aliifanya kazi yake kikamilifu vibaya mno, na alifanikiwa kuweza kumtibia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Joan, kwani nafsi ilitoka kwenye mwili wake na ikarudi kama ilivyokuwa hapo awali. Mzigo unakwenda kwa jina la High School Magic, na hii ni episode ya 10, na mimi ni yule yule jini ya sauti ya Simba. Basi bana, ambapo tuliishia ndo hapo hapo ambapo tunaanzia. Mshikaji Peter alikuwa akisikia sauti fulani hivi, yani kama ya kimziki, sound fulani kilikuwa kikimuita, na alikuwa akisikia peke yake, na moja kwa moja kilikuwa kikimpeleka msituni, yani kwenye msitu wa shule yao. Basi mshikaji alikuwa akifuata taratibu na akakutana na mtu ambaye alikuwa mjui, amtambui, ajui ni nani, ametokea wapi na ni kwa nini alikuwa anamuita kupitia ile sound ya mziki ambao ni kama vile unamtoa nyoka pangoni. Basi mshikaji alimwambia, vipi wewe ni nani na ni kwa nini unaniita? Lakini mshikaji alimwambia karibu sana, na mwamba alizidi kumuuliza kwamba wewe ni nani, umetokea wapi, kwa sababu mshikaji alikuwa ajui ni kwa nini anaitwa na huyo mshikaji ni kwa nini alimuita. Basi mshikaji alimwambia kwamba mimi naitwa Kombo na mimi ni mtoto wa mwonaji ambaye alikabidhi uwezo wake dhidi yako. Yani kama utakuwa na kumbukumbu nzuri ni kwamba yule mzee ambaye alimkabidhi Peter uwezo wake wa uonaji, basi huyu ndo alikuwa mtoto wake, na kama utakuwa unamkumbuka vizuri ni yule mshikaji ambaye alikuwa akimsaidia yule mzee ama alikuwa msaidizi wake. So huyu mshikaji majukumu yake yalikuwa ni yale yale, kuhakikisha kwamba anamsaidia muonaji yoyote ambaye atarithi mikoba ya babake, na ndo hivyo hivyo ambavyo anafanya. Basi alimfuata mshikaji na alikuwa akimwambia kwamba ni wakati wa mshikaji kuweza kufata majukumu yake na kuweza kufanya kile kitu ambacho ni hatima yake, kwani yeye amezaliwa kama mwonaji, na kama amezaliwa kuwa mwonaji basi majukumu yake ni kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kutumia uwezo wake kuweza kuwasaidia wengine na kuweza kutumia uwezo wake kuweza kuwa control wachawi wote. Basi bana, wakati mwingine tena tunamwona Peter alikuwa na bidada Joan hapo, alikuwa akipiga story mbili tatu.
tatu, na alikuwa akimuuliza juu ya kila kitu ambacho kilikuwa kikiendelea, lakini bidada Joan alikuwa akimwambia kwamba kiukweli kuhusiana na nafsi yangu kutekwa sielewi, ila kwa mara ya mwisho kuna msichana aliweza kunimwagia vitu fulani hivi. Hapa namzungumzia Fiona, yani alikuwa akimaanisha kwamba Fiona aliweza kumwagia vitu fulani ambavyo viliweza kumfanya akapose pale pale, na mwisho wa siku akajikuta ajitambui, na ndo aliitumia kama nafasi ya kuweza kuidhurumu nafsi yake, mwili wake, na mwisho wa siku wakaweza kuuteka na kuweza kucontrol vile wawezavyo. Basi mshikaji Peter alikuwa akimtia moyo tu bidada, kwa sababu bidada alikuwa akizungumza kwamba ile ni zaidi ya kifo. Basi bana, huwezi kuamini kwamba bidada alipata nafasi akawa amerudi nyumbani, na alifurahi sana kuweza kumuona mamake kwa mara nyingine. Kiukweli mama, I miss you, nilikumisi sana. Lakini mamake alikuwa haelewi kitu chochote kwamba ni kwa nini mwanae anasema amemisi sana wakati asubuhi walikuwa pamoja. Lakini ni kwamba ni ile sababu ya bidada alikuwa ametekwa na hajamuona mamake kwa muda mrefu sana, lakini mamake yule alitambui. Basi alikuwa akimuuliza kwamba vipi kaka Judy yuko wapi, lakini madhake aliweza kumwambia kwamba yuko juu. Basi bidada alichokifanya akapanda chap chap kuweza kumfuata kakake, na baada ya kuweza kufika juu alimkuta kakake alikuwa akilabata hapa, na alichokifanya alimkumbatia pale kakake. Lakini cha ajabu ni kwamba kakake alikuwa hata hajali chochote kuhusiana na dadake, na bidada baada ya kuweza kumwangalia kwa uzuri ni kwamba kumbe kakake alikuwa amelogwa, yani hapo alipo amepigwa kizizi, yani so yeye wala jitambui. Ndio maana mshikaji hajawahi kutokea shule tangu siku zile ameweza kulogwa na yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Hope ama Tumaini. Basi bidada alibaki tu anamshangaa kakake kwa sababu hajui ni nini ambacho kimemkumba, kwani brother kwa sasa hivi yupo kwenye wakati mgumu kinoma noma. Na tukirudi upande wa nyumbani kwa kina Kate, basi kaka bidada Flora kalimfuata Kate na kuweza kumwambia kwamba nadhani inabidi unipatie hicho kitabu haraka iwezekanavyo. Naye Kate aliweza kumwambia kwamba inatakiwa uweze kukirudisha kwa wakati, alafu vipi unaenda kufanyia nini hicho kitabu? Wala usijali, nikimaliza kazi yangu ambayo naenda kufanyia nitakwambia kila kitu. Na Flora alichokifanya akawa anajichenga pale. Tukirudi upande wa pili tunamwona mshikaji Greg alikuwa akimwamsha Peter, Peter, Peter amka bana, Peter amka, nina kitu ambacho nilitamani uweze kunisaidia kuhusiana na babangu, kwa sababu nimetoka nyumbani nimegundua kwamba babangu yuko kwenye wakati mgumu sana. Lakini Peter aliweza kumwambia kwamba ni kwa nini unakuja mida hii na ni kwa nini usingekuja mchana? Lakini mshikaji alimwambia kwamba ni muhimu, kwani kwa sasa hivi babangu yuko kwenye wakati mgumu sana, kwani amekuwa akitumia mpaka wachungaji, yani kikubwa anachotafuta ni namna gani ambavyo anaweza kuniona mimi. So anaweza katumia pesa mingi, anaweza katumia muda mwingi, na ukumbuke kwamba babangu anaumwa na mimi sitaki kabisa babangu ateseke. So mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Greg alimfuata Peter na kuweza kumuomba aweze kuonana na mzee wake, kwa sababu yeye ana uwezo wa kumsaidia, kwani yeye ndo ana uwezo wa kumuona. Na dili ambalo alimletea Peter ni kwamba Peter inabidi amsaidie aende amwambie babake kwamba yeye ni mzima na aweze kumcontrol babake, aweze kujua kwamba Greg ni mzima. Akifanya hivyo basi itamsaidia sana babake, ataacha kumtafuta na atakuwa na amani kabisa. Kwani ukimwambia babake kwamba yeye amekufa anaweza akapata pressure, kwa sababu mzee wake na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Greg alikuwa na matatizo ya moyo na ilitakiwa moyo wake uweze kufanyiwa operation, lakini ilishindikana kutokana na kipato, yani mzee hakuwa na pesa kuweza kufanyiwa operation. Basi bana, tukirudi upande wa pili tunamuona huyu Bishangazi alikutana na huyu raia ambaye ni mmoja kati ya watu ambao kama utakuwa unakumbuka vizuri aliweza kumtembelea Ambo na alimchimba mkwala mzito. Basi huwezi kuamini kwamba huyu mshikaji ni jakazi wa huyu Bishangazi. Basi alikuwa akimwambia kwamba kikweli nafanya vizuri kama ulivyokuwa umeniagiza, na sasa hivi nina kanisa kubwa sana na kanisa langu linamiliki zaidi ya watu 5,000. Basi akashangaa pale, kazi nzuri, yes boss, najitahidi kufanya kazi yangu kwa uzuri. Basi hakuna shida, hakuna shida. Yani huwezi kuamini kwamba huyu mshikaji ni mchungaji, yani ni wale wachungaji ambao wana imani potofu, wanazingatia nguvu za kishirikina kuweza kuendesha makanisa yao. Na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Big Flo, na amekuwa akikubalika sana na huyu Bishangazi, na amekuwa akimwamini kwa sababu huyu mshikaji amekuwa na ushawishi mkubwa sana wa watu, yani amekuwa akitumia uchawi wake kuweza kuendesha kanisa lake. Na siku ile Bishangazi alikuwa akiwaambia kwamba nahitaji muweze kwenda shule kwa sababu mwanangu kaweza kuniambia kitu kikubwa sana kuhusiana na mwalimu mmoja ambaye ana nguvu tofauti na vile ambavyo tunafikiria, na huyu mwalimu amekuwa akijua kuhusiana na mambo ya watu wa kale. Ukiangalia ni kwamba hakuna mtu mwingine anajua zaidi yangu pamoja na yeye, kwa sababu aliweza kutoboa siri ambazo hakuna mtu mwingine ambaye anazijua zaidi yangu mimi na nyinyi pamoja na yeye. Kwa kitu ambacho nakihitaji, mwende kule, mwende mkapeleleze kwamba je, atakuwa ni mtu wa kale ama atakuwa ni mtu mwingine tofauti, kwa sababu huyu mimi nina wasiwasi atakuwa ni mtu wa kale. So Alikuwa na wasiwasi kuhusiana na yule teacher ambaye kaweza kuingiliwa na mzimu wa mtu wa kale, kwamba yule atakuwa ni lazima ni mtu wa kale, kwa sababu kama utakuwa unakumbuka siku ile class aliweza kutoboa siri nyingi sana za miaka 10,000, 1000, 2000 iliyopita, na yule mwanae ambaye aliingia kwenye mwili wa John basi ndo alienda kumwambia kila kitu ambacho kilikuwa kime happen. So Bishangazi akawa amejiongeza kwamba huyu ni lazima atakuwa ni mtu wa kale. So aliwatuma waende wakampeleleza, kamtuma huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Big Fro pamoja na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Hope ama Tumaini. Basi bana, tukirudi upande wa pili tunamuona huyu mtu wa kale, huwezi kuamini kwamba kamleta mke wake mpaka kazini na kamfanya kama sekretari wake. Yani muda wote yeye ni mapenzi, yani hapa ofisini kazi yake ni kuenjoy, hana kitu kingine anachokifanya zaidi ya kurabata. Na alikuwa akimwambia mke wake kwamba najisikia raha kuwa na wewe kwenye hii ofisi, yani wewe mke wangu ni zaidi ya kila kitu, nakupenda sana kwa sababu najua mke wangu uko makini na asimuona ili eneo lipo kwa ajili yangu mimi na wewe tu. Na tukirudi upande wa pili tunamwona mshikaji Peter pamoja na John, na John alikuwa amini juu ya kile kitu ambacho Peter alikuwa akimwambia, kwa sababu siku leo Peter alikuwa akimwambia John kwamba mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Greg alishapoteza maisha na kwa sasa hivi anaonekana kama mzimu. Na bidada alikuwa akimuuliza vipi, kwani atakuwa maeneo haya? Hapana, maeneo haya hayupo, ila ni mtu ambaye nashinda naye mara kwa mara, na kwa sasa hivi amekuwa ni kama tu mzimu ambao unazurura mtaani. Kiujumla mshikaji alikuwa akihuzunika juu ya kitu ambacho kimekuwa kikiendelea dhidi ya rafiki yake ambaye anakwenda kwa jina la Greg, na hata bidada hakuamini juu ya kitu ambacho mshikaji alikuwa akimwambia. Basi bana, walipata nafasi wakawa wanatembea tembea hapa Skonga, na mwisho wa siku wakakutana na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ani. Na bidada John alikuwa akitoa shukrani zake za dhati kwa sababu huyu bidada aliweza kumsaidia kwa kiwango cha juu sana tena sana, mpaka kwa sasa hivi ameweza kuupata mwili wake kikamilifu, kwa sababu huyu bidada asingemsaidia huenda mpaka sasa hivi angekuwa kwenye usingizi ambao ni zaidi ya kifo. Na bidada Ani alimwambia hakuna shida, mimi nawe nadhani tuko pamoja, na Peter akajazia kwamba nini mtu mzuri sana, so wala usijari. Basi baada ya kila kitu wakawa wanajichenga pale. Tukirudi upande wa pili, huwezi kuamini kwamba mshikaji alitimba mpaka kwenye ofisi ya yule mtu wa kale, na alikuwa akimwambia bidada pale kwamba hakikisha kwamba akija hapa unajiamini wala usiwe na wenge. Na muda si punde mtu wa kale akawa ametimba pale, na baada ya kuweza kutimba pale alichokifanya akaenda akakaa akamsalimia mke wake pale na akawasalimia Wamba, na Mwamba akajitambulisha kwamba mimi ni mjomba wake na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Hope, na siku leo kuna kitu ambacho kimenileta. Kuna kitu akawa ameona mshikaji pale, mama hakuna shida, kuna shida, kuna shida. Na kuna kitu ambacho kimenileta. Mara ghafla TV kaanza kucheza. Kaa chini, kaa chini, kaa chini, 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 chini. Oh, samani mkuu, samani mkuu, samani mkuu. Yani samani sana kwa sababu sikujua kabisa kwamba ni wewe, sikujua kabisa. Mwamba linacheka tu kwa sababu linagundua limemuini mshikaji. Yani kabla mshikaji hajaja hapa, Mwamba alikuwa ametambua nia yake na akatambua ni nini ambacho kilikuwa kimemleta mshikaji hapa, kwa sababu watu wa kale walikuwa na nguvu kinoma noma tofauti na wachawi wa sasa. Basi mshikaji alikuwa akiomba radhi kwa sababu hicho alichokifanya ni zaidi ya uvamizi, lakini huyu mtu wa kale aliweza kumwambia kwamba mimi ni mtu mwenye nguvu sana, yani huwezi kunivamia kirahisi rahisi, na chochote ambacho naamua kukifanya basi ndo hicho ninachokifanya. So usisahau kwamba mimi ni mchawi wa kale na wewe ni mchawi wa kizazi hicho, so mimi nina nguvu zaidi yako. Lakini siku ya leo, kwa sababu wewe ni kijana wangu, yani nimegundua kwamba wewe ni mtu wangu, basi mimi nitakuacha uende. Basi mtu wa kale akamwambia mnaweza kwenda. Tunduki, tunduki, tuka, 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 tuka. Yani huwezi kuamini kwamba mshikaji alikuwa na wenge kinoma noma, yani licha ya kujiamini kwake kote na michongo yake yote ile na vitisho vyake vyote vile, kumbe mshikaji alikuwa ni mlaini kiasi hichi, na alichokifanya alijichenga pale. Basi bana, huu ndio utakuwa mwisho wa episode ya 10, na usibonyeze kidufe chochote kwa sababu na kuunganishia na episode ya 11 kwa sababu na kukubali kinoma noma. Basi bana, mzigo unaanza pale pale ambapo tulikuwa tumeishia, na dude linakwenda kwa jina la High School Magic, na hii ni episode ya 11, na mimi ni yule yule jini ya sauti ya Simba. Basi bana, tunaanza pale pale ambapo tulikuwa tumeishia. Huwezi kuamini kwamba mshikaji Peter siku ya leo alikuja kwa sababu ya kuweza kutimiza lile ombi la rafiki yake ambaye anakwenda kwa jina la Greg. Basi babake na Greg alitimba pale na wakawa wanajitambulisha kwamba bidada anaitwa Joan na mshikaji anaitwa Peter, na Peter Alikuwa akimwambia kwamba Greg siku ya leo katutuma tuje tukwambie kwamba usimtafute wala usiwe na wasiwasi na yeye kwa sababu ni mzima. Kwa nini mnasema nisimtafute mwanangu wakati mnajua kwamba yule ndo kipenzi changu? Bidada aliweza kukazia na kuweza kusema kwamba ni muhimu kwa sababu katutuma. Yes, katutuma. Mwanao aliweza kushuhudia kitu kikubwa, masiri kubwa za serikali kuhusiana na uongozi mkubwa na mtiririko wa maafisa usalama, namna ya ulinzi wa kuweza kulinda mipaka ya ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. So aliweza kugundua siri kubwa sana kuhusiana na serikali dhidi ya kuweza kudhibiti majambazi. Kwa maana hiyo imeweza kumsababishia amekuwa kwenye hatari, yani kwa sasa hivi anajificha kwa sababu yuko hatarini na serikali imekuwa ikimtafuta walau waweze kuongea naye, lakini kwa sasa hivi mshikaji hataki kuonekana sehemu yoyote, anataka kulinda usalama wake na uhai wake ili mradi awe salama, ila kuna wakati utafika ataamua kujifichua pale ambapo mambo yatakuwa sawa. Basi kutokana na kitu ambacho aliweza kumwambia huyu mzee, basi mzee akupindua bana, aliweza kumwamini mshikaji Peter pamoja na bidada Joanna. So aliweza kumsisitiza na kuweza kumwambia kwamba inatakiwa